Shaban, anasikia wanaume wanasema naishiwa power.
Yes, power. Power. Hey.
Power power.
Power, power.
Oh.
Jamani, mimi pia mi power ni kama yangu iko we.
Ah, mi jirani atanimaliza na hiyo wimbo.
Jirani.
Yaani kila kona power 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 power.
Power, power. Midnight ikifika kila mara anaeka naishiwa power.
Anaishiwa power. Nashangaa ni power gani hii?
Labda watu labda stima ndo zimekatwa.
Eh.
Lakini kuna ajenda ingine inasema haipendi mtu ambaye hana power. Sasa hapo sasa jina power hapo ni sasa sijui watu kama tuko katika mfumo mmoja ama ni power tofauti tofauti.
We, lakini Mbosso ametesa.
Mbosso ametesa kusema kweli. Mbosso akatoa tena nyimbo hapo fulani inaitwaje? Merija.
Merija.
Merija, yani tu imegusia baadhi ya sisi kuhusu sisi hii maisha ya chuoni alafu na hii ujana. Yaani wewe unaishi mfano hapa alafu na kisha pale uko na jirani yako. So anasema jirani yangu, jirani yangu tumezoeana. Mlango wake mlango wangu vinatazamana.
Wewe ni kwangu unazoeana.
Sukari kwake chumvi kwangu tunaazimana. Akawa bifu wangu ndugu yangu tuka hivi vitu kama hizo. So ni yani yetu ni jirani, lakini kila kitu mnaweza mkashare.
Mkashare maisha hayo.
Maisha hayo.
My name is Arasafari. Tukuli kwenye mada ya leo bwana, mambo na power power.
Naam. Ehe.
Morara Kebaso, activist, lawyer, businessman, content creator, failure political.
Yeah. Ngumu sana.
Anasema siasa ya Kenya nibebe mkono juu.
Siasa ya Kenya ipo tofauti sana. Siasa yani hii ni siasa ambayo ukiona nje nje unaona tu kwamba kitu rahisi kusimama pale kuambia watu nipeni kura, watu huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Lakini hakuna taifa ambayo iko na siasa ngumu na siasa tamu kama siasa ya Kenya. Na haya nakwambia sio maneno yangu. Wengi wa viongozi wa mataifa ya nje wamesema, tukianza na Tundu Lissu mwenyewe kutoka Tanzania, amesema Kenya ndio taifa ambalo liko na siasa tamu sana.
Hata mimi mwenyewe sasa tamu naona hivi karibuni mwaka 2032 nataka nikuwania kiti cha ubunge kwa mara ya kwanza naisema.
Ukitaka ulale hospitalini mwaka mzima, jaribu.
Ground ishasema ni mimi, lakini nimewambia hold on.
Achana, nakwambia achana na ground. Kenya kuna ground, then sasa kuna system. Ground inasema ni wewe, system iseme si wewe. Nakwambia hata ground ikupatie kura 1000, watasema umepata kura moja. Na hivyo wewe kwenda nyumbani kabisa haraka.
Aturudi kwa Morara Kebaso bwana.
Naam.
Nimeona kwamba ana screenshot. Anasema kama ulimchangia pesa useme.
Useme.
Kisa na maana Kebaso kufanya hivyo ni nini?
Hapo kwa mtazamo wa kisiasa tu twaona labda ametishiwa maisha na baadhi ya vigogo katika taifa letu. Na pia labda upande wa pili anapewa ile msisimko na watu wakimwambia tulikupatia msaada ili uende ukatutetee. Hasa mbele, so hasa nyuma pana msukumo kutoka kwa watu. Na mbele pana mtu pale anasema nitakupiga risasi ya kichwa. Unaona? Hasa yeye amefika mahali kwenye dilema.
Two ways.
Umeona?
I really value my reputation, and for this reason, I'm offering to refund any person that feels conned or robbed. If you've ever called Morara Kebaso a conman or a beggar, this is your opportunity to get any money that you might have contributed to me back.
Anashindwa sasa nitafanyaje? Kwa hivyo labda sasa mshauri wake pale akamwambia, ndugu fanya hivi. Wewe rudishia hao watu pesa yao ili uwe salama, kwa sababu huku mbele hawezi pita. Nyuma ndio unaweza rudi. Mbele wewe hauwezi. Kwa sababu yani yeye kumzima ni dakika moja. Nitakupatia mfano ulio hai. Jirongo.
Cyrus Jirongo.
Alizimwa namna gani?
Jirongo Jirongo kumekuwa na kashfa, sijui ameiba mashamba nini.
Jacob Juma. Jacob Juma alikuwa mwanabiashara. Naam.
Ndio.
Marehemu. Mwanabiashara mkubwa, kafanya kazi na Moi, kafanya kazi na Silas, huyu tu Jirongo wetu mmoja. Lakini alipofika kwa muda ambaye ameanza kwenda kinyume na akina Najib Balala. Kulingana na ushahidi ambao upo, Akazimwa na wale watu ambao alikuwa nao katika hiyo business wakafunguliwa kesi. Unaona? Yeye mwenyewe akaenda akashtaki tena serikali. Kosa lingine ambalo alifanya akalease hii mali ya Kenya Cereal Board. Alitaka yote Cereal Board yote apewe hii hapa mjini.
Naijua.
Apewe yote ili iweze kufidia ile deni ambayo alikuwa anadai serikali. Serikali wakaangalia wakasema, oh, unataka mchezo we. Balala pale akamsuta. Alifika wapi?
Vipi?
Na huyu nakwambia alikuwa kingpin. Mwanabiashara mkubwa ambaye alifanya kazi mpaka na Moi.
Moi pamoja.
Shamba lake ambalo alikuwa sijui upande gani hapa hivi Nairobi, kwa sababu alikuwa ati anasema anataka atoe watu kwenye slums ambayo yuko near town, aende huko, wakae huko, kisha hii slum waijenge iwe city kubwa Kenya.
Town.
Shamba yake yenyewe serikali ya Moi ilisema hii shamba ni yetu, hii shamba uliiba, iko wapi title deed? Akapeana, wakasema so, hebu kaleta hiyo title deed, akaleta. Kupeana hivyo serikali ikaenda ikaichange, alafu kisha bado ikarudi ikamwambia iko wapi, so iko wapi real, tupatie sasa ile original. Sema si mimi wapi? Hapana, huku tupea.
Wapi?
Iko wapi? Tupatie sasa. Shamba ekari zaidi ya 100 ilienda hivyo.
Kebaso ameingia kwenye siasa mwaka hujaisha, si ndio?
Mwaka hujaisha, lakini ashakufa yeye.
Tumeona akivumbua vitu mbalimbali, barabara, hospitali, shule ambazo zilikuwa na jengo la serikali lakini fedha zimekulwa. Lakini kisha baadaye akasema anazindua chama,
Hawezi.
Akasema, oh, nikienda kuna gari ananifuata nyuma.
Nyuma. Nakwambia Kenya sio gari. Siasa ya Kenya ni tofauti sana. Kwanza ukiwa mwanabiashara. Angalia mtu mjanja Kenya ni huyu msee wa COTU aitwa nani?
Francis Atwoli.
Atwoli. Atwoli yeye mnaweza, yeye nakwambia anaweza kuja aseme kila kitu. Aseme we mbaya, kutusi, kutusi. Akijua ukitaka yani umlet down labda ni yeye peke yake, mwambie kazi imeisha COTU. Umeona? Lakini hakuna mahali utaisikia ati yo nyumba yake fulani, ghorofa yake, kwa sababu yani aliweka siasa kando na maisha yake. Unaona? Yani yeye mwenyewe personally yeye hana kitu chini yake. But familia yake ndio yani zimesimamia hizi mabiashara zake. Sasa Morara kila kitu ni yeye. Hiyo furniture yake hiyo moja mbili tatu ni yeye. Vitu zake kadhaa kadhaa ni yeye.
Ako na magari ya kukodisha.
Serikali ikitaka tu imzime itu one button. Ima inaweza tuma vijana wachome furniture waseme moto tu ilitokea umuua, hatujui hata ilikuwa nini. Umeona? Ama tu ni scandal ilitokea waseme tu oh, hakulipa sijui ni for tax for how many years.
Kuna madai kwamba alisema alitumiwa KRA.
Waona ya, umeona vitu kama hivyo. Waona?
Akasema kwa serikali ikamletea bili ambayo haitoshani na biashara yake.
Waona? Sasa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo yani serikali ikiona umeanza kuwa kichwa, inakuzima kutumia vitu vyako. Yaani nguvu yako hiyo kidogo ambayo uko nayo ndio inakuzima. Sasa ndo mwanzo nikasema kwamba labda yeye katishiwa mbele ya kwamba risasi. Sema sasa kuja mbele utakuwa maskini ama baki nyuma ubaki kuwa tajiri. Sasa akaona ai yenyewe hii mali yangu yote. Ndio ukiona sasa hii katika nini zake sana, channel zake anapost na kuhusu biashara zake. Umeona? Haina tena ati siasa sijui ati oh Raila sijui ati Ruto umeona this guy is what, no. Hapost hizo vitu. Sasa hii mambo ya viti zake sijui what.
Ati Vampire Diaries.
Waona vitu kama hivi no. Kwa sababu unajua Kenya yani kuna kitu tofauti. Kenya ukitaka uwe mtu ambaye wewe ni businessman alafu na bado uko kwenye siasa, inaweza kuwa ngumu. Angalia kama Jimmy mwenyewe. Jimmy alijaribu zote mbili akaona ai haiwezi. So yeye afande mtu lakini yeye biashara hashikili. Kwa sababu yani ngumu juu mtu nakwambia ikiwa wewe upo ndani kabisa utasahau nyuma ya kwamba uko na nini zako mizigo. Na hao wanakuja sema oh unakuja hivi Tutakuua na hii.
Umekuja hivi.
Unaona? Lakini yani tu kuna tu baadhi ambao walifanikiwa, lakini pia uanga itafika muda yani pia wanapata shida. Mfano akina Raila. Yeye tangu zama za Moi, yani Moi ilikuwa akitaka amfinye ni kupitia hiyo kampuni yake ya gas.
Ya gesi.
Ilifika time Moi akasema hakuna tenda ambayo hatawahi pata. Mpaka kwanza baba yake ndo akaenda pale kwa Moi kumwambia Moi, Moi tafadhali tafadhali. Moi akasema hakuna. Hivyo wakang'ang'ana wakang'ang'ana mpaka sasa Raila ndo akakuwa the yani the huyu the minister of KEBS.
Oh.
First time Raila.
Ai, ai, ai. Wakatangaza wizara.
After yani Moi ameona kwamba huyu jamaa yenyewe nimejaribu huku yani nishamzima lakini bado yuko hai.
Yupo.
Akampa. Haya, Uhuru Kenyatta pia yeye. Yeye ndio mtu pia ambaye yani aliweza kuweka kazi hapa alafu na yeye anafanya hapa. Umeona? Kampuni za familia yeye anazirun lakini pia bado ako kwenye siasa. Lakini umeona juzi Ruto pia amesema wewe mbuzi zako utaona venye zitaenda.
Hata anasema Gachagua alikuwa mhusika mkuu kushambulia ili shamba ambalo tumelipita tukisafiri hapa juzi.
Muhusika mkuu kwa yani kwa kuiba mbuzi. Mbona mbuzi mpaka zinaibwa, imagine. Sasa ndio hii viti zako hizi makusho ni zitaachwa. Mbuzi ziliibwa. Sijui manyasi ikaenda wakachoma nini. So yani Morara labda muda ambaye alikuwa akiingia ndani hakuwa ameona hiyo repercussion.
Lakini aliona, kumbuka kipindi fulani aliyekuwa mahojiano ya Jeff Koinange, alipotoka pale akasema kwamba ameona gari linamfuata nyuma, hakuenda kwake. Kesho yenyewe akakuwa na mahojiano katika Radio 47, alikuwa na nyumba, akakuwa na nguo amevaa vile vile tu. Aliona lakini mbona amechukua muda
Hapana, unajua yani yeah, hapa yeye jua labda yeye alidhani labda wanamuwinda yeye. Awa, serikali haitaki yeye. Yani unajua hii serikali yetu iko na yani mbinu tofauti tofauti ya kuzima mtu. Kwanza wanaweza wakakuua, na pili yaani tu wakudhalilishe. Ubaki kuwa mtu yani duni sana. Kama venye kashfa mbalimbali kama venye alifanywa Jirongo.
Kashfa mbalimbali.
Ilifika mahali mpaka news zote ilikuwa Jirongo is bankrupt. Yani jua yani ukifika mahali yani wewe tayari mpaka news imesema you are bankrupt. It means hawezi simama mahali popote katika serikali.
Jirongo land has been leased.
Hawezi pewa mkopo yoyote.
Hawezi shtakiwa hata na serikali.
Kwa sababu hauna chochote, unaona. Sasa Morara anakuambia hakuwa mwanzo ameona hiyo. Yeye alikuwa ameona kwamba ni yeye wanamuinda, so Wakenya watamtetea, watamficha, umeona. Kumbe amesahau ako na familia, ako na kazi, biashara. Umeona? Angalia mtu kama nani? Miguna. Umeona? Yani yeye hii serikali yetu haiko hata ati iko na haja ya kumuua, lakini wanasema wewe utajua sisi ni nani. Tutakutesa. Wakaenda kwake, wakabomoa mlango, wakamtoa nje, wakamwambia sasa wewe si wetu.
Wewe si Mkenya.
Toka. Wewe toka, umeona? Yaani tu kudhalilishwa tu yani.
Tuseme Miguna alinyang'anywa uraia wa Kenya.
Uraia. Akamwambia wewe sasa wewe sasa sio, tafuta taifa lako lingine. Tafuta kwenu. Umeona? Yaani tu kudhalilishwa. Umeona? Mtu ambaye anaweza akauawa labda ni mtu mwenye ima ako near the president seat ama mtu mwenye ako chini kabisa. But hawa watu wa kusumbua sumbua hawa ni kuweka tu ni kidogo tu, kadawa kidogo tu hapo ulewe kiasi na kisha urudishwe. Umeona? Angalia mtu kama Kasipul, Kasamuel Kasakazini huyo. Pia yeye, yani yeye ndio sasa ni mtu ambaye angekufa. Ila chama ikamsave.
ODM. Nasikia fununu kwamba atapewa ubunge, nomination, ataweza kuteuliwa, lakini taarifa ambazo hazijathibitishwa.
Anaweza kwa sababu ya vijana, lakini sasa shida hauna wake.
Kusema ametumia Gen Z vibaya.
Yeye hapana, hakutumia vibaya. Ni ile yani hakupiga hesabu vizuri, unaona? Yani yeye alikuwa sawa, anafanya kitu ambayo kipo right. Umeona wote akina Morara, akina Kasamuel, akina Boniface Mwangi, akina Hanifa, wote walikuwa wanafanya kitu ambacho kiko sawa. Lakini njua Kenya siasa haipelekwi hivyo. Unaona? Siasa ya Kenya iko na mfumo tofauti. Mfano, angalia mtu kama Uhuru Kenyatta. Yeye alikuwa mtoto wa leader tangu akiwa mdogo, lakini hakuingia siasa akiwa bado kijana kijana. Walingoja kwanza akue kwanza, yani afikie umri fulani kwanza, afunzwe funzwe kwanza, apitiwe katika hizi yani waziri, yani wizara kadhaa.
Wamnoe kwanza.
Umeona? Kwa sababu Kenya kuna tofauti ya hii siasa ambayo sisi tunaiona alafu na ile ambayo iko kwenye meza. Umeona? Huku kwenye sisi tunaona matusi matusi, lakini siasa ya Kenya iko na kitu tofauti sana. Kwa hivyo wao yani mwanzoni walidhani ya kwamba wakija kwenye street waseme hatutaki hatutaki. Sasa hiyo ni sasa siasa. Ila Kenya siasa yake iko tofauti.
Sana.
Inafaa ukija hapa ndio umesema mdomo, lakini bado unaongea na huyo adui, unamwambia adui wewe, so toa bwana mpango ama tarudi tena kesho. Umeona, akwambia niko na 50, mwambie wewe nataka 100 na kesho niko street. Wewe tena sisi usema yeye mbaya mbaya, apige simu akwambia halo, basi sawa, basi kuja basi tuongee hivyo. Lakini wao ilikuwa yani tulikuwa mpaka tumefika point ambayo basi yani serikali imesema sasa njooni tuongee, lakini bado wakawa hawataki.
Lakini unajua azma zilikuwa mbali Shabani. Kama mimi sitaki kuongea na wewe. Nitaka kwa mtandao nikutag pale Shabani, kwa deni langu nirudishie. Kuna haja gani kukutana na wewe?
Kama unataka solution, njoo tukae chini. Yaani umegoma, mimi nasema yenyewe sawa basi, njoo tukae chini tuone wapi ambapo tunataka, yani tukaisolve.
Wewe kumbuka
Bado wewe bado hutaki kuja, unasema wewe hapana Shaba, mimi siji. Utasema wewe hutaki kuja sana. Ndakuua sasa wewe.
Na mbona usinitumie pesa zangu?
Hapana, labda ona, labda sina hiyo pesa, ila niko na kitu ambayo ukiuza utapata hiyo pesa.
Tukae nini?
Sasa mimi nataka sasa nikupe hicho kitu.
Unataka tu
Lakini wewe sasa hutaki hata kuja hata.
Si utumanishe kitu hicho, mimi sitaki kukaa na wewe.
Nasema siwezi tumaanisha. Yaani because nikituma mtu atakuja akupe story tofauti, alafu na bado utanichukia. Unaona?
Taswira inakuja hapa, lazima ukae na serikali chini.
Yani angalia hata pia tu Raila mwenyewe. Kwa hii miaka yake yote amegoma, lakini mwisho nasikia tulipiga simu usiku, nilikuwa ndani ya choo tukazungumza ndani ya choo, yeye na Uhuru. Yeah, wakazungumza. Kwa nini? Lazima urudi. Juzi na huyu Ruto pia walipatana vipi? Unaona?
Kama
Wakakaa chini wakazungumza. Kwa hivyo lazima yani mtu ukishaenda kwenye street na kisha akikupea fursa sema sawa njoo, njoo kama nini?
Kwa hivyo tuseme vipi? Unajua viongozi kama mimi na wewe. Nilikwambia niko na azma ya kuwania ubunge katika Westlands, eneo bunge la Westlands, kwa sababu mheshimiwa timu anaenda Bungoma na mimi nitawachia mtu mwingine kwa kipindi cha miaka 5 aweze kunishikilia tamu.
Westland.
Mimi nikisha
Ukisanya sanya.
siku za sanya, mimi hata sitatumia shilingi yangu. Mimi tu nikiambia tu wananchi kuna jina langu Vendrace Mugara pale, weka tick, weka tick.
Nipeni kura.
Unamaanisha kwamba la wananchi hawezi kunichangia kwa sababu Morara Kebaso ameleta kitu ambacho kinaitwa kupoteza imani.
Wananchi.
Kwa sababu walimchangia.
Walimchangia, naam.
Mimi nikiambia wananchi wa Westlands wanichangie fedha, utasema tena turudishe pesa zetu vile
Pesa yetu. Alafu unajua sasa nini? Hiyo ndio kosa kubwa sana. Mfano hivi, yani hivi leo Vendrace, yani ukaninunulia shati nzuri. Naam, uniambia Shaban, chukua hili shati vaa ukienda events zako, vaa hii. Ni alafu na mimi nikachukue nivae siku ya kwanza. Event and event, alafu na mtu pale aniambia, Shaban, hii shati na inakaje kubwa kwako. Umeona kesho niseme, vile shati kubwa chukua, hata mimi sitaki. Hiyo unajua, yani hiyo nakwambia ni kuvunja nidhamu sana. Yafaa mimi nikatumie hiyo shati kwa mtindo ambao inafaa, niseme labda basi acha basi nikapelekee fundi yani akaitrim vizuri inifit.
Hata ukimzawadi mtu mwingine mimi Vendrace haizi jua.
Ama basi nimesema basi acha basi nikampe mtu mwingine. Lakini usirudishe. Katika dini yetu kuna sheria katika kila kitu. Mfano zawadi. Kuna baadhi ya zawadi ambayo haufai uzirudishe. Na kuna zawadi ambazo unaweza ukazirudisha. Na ikitokea ushapokea zawadi, hufai ukairudishe kwa yule ambaye alikupatia. Mfano kama ni nguo, basi vaa siku moja aone amevaa afurahi, kisha toa gawa mtu mwingine. Na mfano kama sasa ni hiyo cheo ama hiyo yani msaada ya watu. Kama alijua kwamba yani atafika muda aseme watu mimi sitaki, hangesema watu nipeni msaada ili niweze kuja kwa niaba yenu. Hiyo ni ishara tosha kwamba yeye ni kiongozi ambaye ni katili, labda niseme nitumie hiyo. Japo ipo kali sana, lakini yeye ni mtu ambaye hana tena shukrani.
Inafaa tu, inafaa tu.
Na ni mtu ambaye niseme labda ako na tamaa. Naam. Kwa sababu watu wamekupatia imani yao, wakakupatia shilingi 5 yao, shilingi 10, kisha wewe umefika huko juu umeona kwamba hautoweza kutimiza lile ambalo wale walikutuma kwayo. Unarudi kwao kwa kiburi kusema sasa mimi nitaka pesa zenyu yote nikawarudishieni. Hikma ni hivi, kama yani alikuwa ako na nia ya kurudisha hizo pesa, kwanza angetimizia lengo la hiyo pesa ambayo watu walitoa, ili sasa faida ya ile jambo ambayo ashatimiza ndio sasa awaambie, nyie, kwa kuwa mlishanisaidia na nimefika hapa, hii ndio mimi nime give back to the nation. Ila sio atufike mahali kisha umekataa unasema, mimi siwezi, chukueni pesa yenu mpatie mtu mwingine. No, hiyo ni kitu mbaya. Na mfano Aseme kwamba anataka kupea kila mtu pesa yake. Je, anaweza akatrace kila mtu? Kwa sababu labda hata ipo mtu kule Shamakhokho alituma shilingi 10, mwingine wapi shilingi 5 5. Je, ataweza kutrace kila mtu aweze kumrudishia pesa?
Kama ulitumia njia ya Safaricom, ingawa hawajanipa tangazo, kuna ile unaweza request code na hii code imfikia kureversia. Kuna mfumo wa teknolojia.
Urequest sasa, yani wewe sasa.
Kwa mfano mimi nimekutumia kwa mfano shilingi 100 na nataka kuzirudisha.
Pesa.
Kuna ile code.
Kumbuka, jua hivi ndugu yangu, sio watu ambao wametaka pesa. Ni yeye ndo ametaka kurudishia watu pesa. Ona, wao hawataki pesa.
Walimsaidia.
Wao wanataka change. Wanasema wewe tumekupea pesa, wewe sitaka mabadiliko.
Mabadiliko. Kwa sababu alikuja na mtazamo mzuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo tuliweza kujua. Kumbe kuna kitu kilizinduliwa hapa, sasa zikatolewa.
Ona. Lakini
Sasa kufika mahali tena amesema sitaki kufanya hiyo kazi.
sitaki hiyo kazi, sitaki siasa, sitaki ni ati hiyo Kenya mbaya. Sasa anataka kwenda wapi?
Mimi tu kwa maamuzi yangu, utanichukia Morara Kebaso. Lakini usema kwamba mimi niko na hisia kwamba wewe umenunuliwa. Wewe ushapewa mgao wako.
Mgao wake, naam.
Mgao wako. Kwa sababu tu hauwezi amka tu asubuhi, you're not convincing people. Kusema tu, mimi nimeona kwamba Wakenya hawataki kunichangia kwa sababu alisema Wakenya mchangia aweze kuwania urais. Urais bado kweli tutakuchangia. Lakini tumeweza kuchangia kidogo tunasema unarudishia.
Tutakuchangia, naam. Unarudishia pesa yetu.
Kumaanisha kwamba kuna kitu umepewa kikubwa kuliko hicho.
Kuliko chetu, naam.
Ndio ulikuwa unafanya kazi nzuri by the way.
Na huenda kulingana na yani tu vitu jinsi ambavyo vipo, huenda 2027 atavuka aende kwa yani hii side ya serikali.
Kuna Na kuna wakati alisema kwamba rais amempigia simu akakataa kushika.
Hapa huenda nakwambia ataingia kwenye serikali. Kwa hivyo anataka mbinu nzuri ambayo anaweza akatoka watu, unaona?
Inaitwa smooth transition.
Atoke watu na kisha yeye aingie. Unaona? Kwa sababu mimi niko sure yani chama zote mbili, tatu ama nne. Yani inaweza taka mtu kama huyo upande wao. Waona mtu ambaye ako na mbwembwe mingi, vituko vituko. Kila chama inaweza tamani mtu kama huyo.
Kila chama itataka mtu kama huyo. Yale makua makala maalum kuhusu Morara Kebaso. Unajua yatazua hisia mingi sana.
Lazima, kwa sababu yani hii ni ukweli.
Yeah, hata makala iliyokuwa juzi ya naibu wa rais ilizua mtandao kwenye mtandao wa TikTok. Watu walikushambulia, lakini anasema kwamba ni ukweli.
Ndio hivyo. Kwa sababu mbona lakini tuje tuseme uongo eh? Mbona aseme ati wewe tu baba wewe ni mzuri wakati najua wewe ni mbaya, sema wewe ni mbaya.
Shout out kwa shabiki wetu, anajua kumaanisha kwamba wanatusikiliza na kutazama kazi.
Naam.
Anaitwa Yvonne Salesio, mtoto mzuri kutoka kaunti ya Meru.
Ah, Mungu we.
Like,
Power jamani. Power. Ipo siku. Ipo siku.
Yvonne Salesio, nimwambie vipi umesema? Mwambie tu mwenyewe atasikiliza.
Oh, sawa. Yvonne akifuatilia hii makala yetu naweza mwambia yani mabinti wote kutoka Meru huwa ni wazuri, ila wema ni wachache kama yeye. Jua mwema ni yule ambaye anafuatilia kipindi alafu anasema shout out. Sasa yeye bado ni mzuri na pia yeye ni mwema.
Mwema. Akinipa zawadi nikuletea ama nijiwekee?
Hapana, asikupe, aniletee moja kwa moja.
Hakujui.
Asipatie mtu kwa sababu
Anakuwa tu kwenye video. Nitafuta nambari yako.
Anitafute State House, hata huko hivyo hata nipata.
Lakini hapendi kutembea.
Hapendi kutembea? Mimi nakwambia nitamtumia my bodyguard. Niko na bodyguard muhu hapa hivi, muhuni.
Muhuni.
Naweza mpatia ya good, namwambia enda hebu kaniletee hapa hivi Meru wangu bana.
Tukimalizia kwa mitandao.
Mitandao kote nitafute kama Sheban Yusuf, lakini hashtag Kurunzi ya Jamii, na mambo ni hivi pole pole hivi.
Pole pole tu.
Na pia naweza ambia watu just subscribe, share, like, follow. Ukiona jambo lipo nzuri katika channel yetu, share na ndugu yako mwingine. Labda pana mtu sehemu fulani angewahi tamani kupata content kama hii, lakini tu hana uwezo ambaye anaweza akatupata. Sasa kupitia wewe mmoja unaweza pata wengine 5, 10. Na maybe kama hapa hivi tumesema jambo na uko labda hatukufanya utafiti nzuri, tuambie Shaban mahali fulani fulani, hebu change, tuambie upya.
Upe.
I'm always ready kurudi tena kwenye drawing board.
Drawing board.
Yeah.
Kama Morara Kebaso.
Hapana.
Shukrani bwana kunipata kwenye mitandao ya kijamii ni Presenter Vendy pale kwenye TikTok, Facebook na YouTube Presenter Vendy pale kwenye YouTube na tunasonga vizuri, tuko subscribers 800 saa hii, lakini tunafika 1000 Na mambo itakuwa best to the world. Zidi kutazama makala mengi ya kisiasa na masuala ya kijamii. Bye bye.